Wanawake wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika wataungana na wanawake wote wa mkoa wa Dodoma katika kuadhimisha siku hii muhimu ya wanawake. Na kauli mbiu kwa mwaka huu 2024 inasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Sasa tukiangalia katika kauli mbiu hii, sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawekeza kwa wanawake kwa kiasi kikubwa. Kwanza tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawahamasisha kwa maana ya wanawake au wakina mama wajiunge na kutumia huduma ambazo zinapatikana katika vyama vya ushirika. Tunajua wote kwamba umuhimu wa vyama vya ushirika hasa kwa wanawake. Wanawake wanatumia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika vyama vya ushirika. Tukianzia kwa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, wakina mama wanapata fursa ya kuwekeza pale akiba zao, lakini pia wanaweza kukopa na kufanya maendeleo mbalimbali ambayo yanawasaidia wao pamoja na familia zao. Wanaweza kukopa fedha na kwenda kuzitumia katika mambo mbalimbali ikiwemo kufanya biashara, lakini pia hata ujenzi wa nyumba, kusomesha watoto shuleni na mambo mengine mbalimbali. Lakini pia hata tukija kwa hivi vyama vya ushirika vya aina nyingine, vyama vya ushirika vya kilimo, kina mama pia sasa hivi wamekuwa ni mstari wa mbele sana, wamekuwa wakishiriki katika vyama hivi vya ushirika. Lakini pia tumekuwa tukiwahamasisha wanawake kuhakikisha kwamba wanagombea nafasi mbalimbali za uongozi katika vyama hivi vya ushirika. Hiyo imekuwa ni fursa kwetu kuwahamasisha kuona kwamba wanatumia hii fursa ya wao pia kuwa viongozi, na kama tunavyojua kama mwanamke akiongoza pia anaweza, wanawake wakipata nafasi, wakipewa nafasi wanaweza. Kwa hiyo sisi tumesema tu kwamba wale wanawake ambao wana zile sifa basi wajitokeze waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kama tunavyoona sasa hivi taifa letu kwa kweli pia lina viongozi wengi wakubwa, tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumekuwa na viongozi mbalimbali akiwemo kiongozi wetu kwa maana ya waziri ambaye pia anaangalia katika sekta hii ya wanawake, waziri wa wanawake, maendeleo ya jamii na jinsia, Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Kwa hiyo na wanawake wengi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuangalie pia kupitia ushirika, lakini pia tunajifunza kwa viongozi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuone namna ambavyo tunashirikisha wakina mama ambao wako kwenye ushirika, lakini na maendeleo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka. Lakini labda pia nizungumzie matukio mbalimbali ambayo yatafanyika. Sisi kama wanawake wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kama nilivyosema, tutashirikiana na wanawake wenzetu wengine wote wa jiji la Dodoma, lakini tutakuwa na maandamano ambayo yatakuwa hiyo siku ya kilele cha maadhimisho ya wanawake ambayo ni siku ya tarehe 8. Lakini pia tutakuwa na maonesho. Tumeona kwamba kwa mwaka huu na sisi pia tusiwe nyuma kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa hiyo tutakuwa na maonesho ambayo yataanza tarehe 5 mpaka tarehe 7 katika viwanja vya Mashujaa. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuwaalika wanawake, lakini pia na watu wote ambao wanapenda kuona maendeleo ya ushirika, basi wafike pale katika viwanja vya Mashujaa. Sisi Tume ya Maendeleo ya Ushirika tutakuwepo na tutaongozwa na jeshi kubwa la wakina mama ambao watakuwepo pale. Watatoa maelezo mbalimbali kuhusu uendeshaji wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo tufike kwa wingi tuweze kuona fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika ushirika.